Kuwa kaburi, chana sanda, kata ulimi.
Wa yule maiti. Hiyo ni live live hiyo.
Bila chenga. Kwa tunataka ulimi, sanda na mafuta, lakini sasa mafuta tukawa hatuna namna ya kuyachukua.
Vilikatwa. Ehe. Mafuta ya hiyo maiti. Sawa?
Hatuna namna ya kuyachukua, maana pasipaka mkapike.
Eh.
Maana ulimi tulikata kwa njia huko.
Kwa ndani.
Menya ukatoka wote.
Kwa alivuta. Sawa.
Naona hii hapa ni ulimi wa mtu, kwa hiyo ulimi ni mzima, ataungwa yule. Wakati nimekaa nilishangaa nyuki anakuja kunizunguka.
Nyuki.
Nyuki. Mara kidogo wawili. Wanazunguka tu.
Sawa?
Mara kidogo watatu. Sijakaa vizuri.
Eh.
Lilikuja kundi la nyuki.
Ehe.
Alafu kale kabibi kumbe kananiangalia.
Ah, kana kucheki tu.
Kakasema tulia hivyo hivyo babu Mtanzania, Mtanzio.
Sawa.
Mtanzio tu, telema telema, hapana kukimbia. Akanambia kile kibuyu, kakibuyu kamevaa shanga. Akanambia nikatenge pale katikati. Nikachukua kile kibuyu nikakitenga. Ile nakifikisha tu kwenye mbea akanambia achia. Kuachia kale kakibuyu kakapaa.
Kakapaa.
Kakatoka mle mpaka juu ya nyumba. Mle mle ndani. Kakarudi pale tena nilikuwa nimekatenga. Kakapaa tena, kakaja kakatoa pembeni. Kakaniambia, kale kabibi kanambia bado bado Mtanzania, bado mambo hayajakuwa bie. Tulifanya tukio la ajabu.
Ilikuwaje?
Umeshawahi kuzikwa?
Hamna.
Nimeshazikwa.
Ilikuwaje? Sawa, karibu sana. Leo ni siku nyingine, siku nzuri. Karibu katika kipindi cha Mikasa ambako karibia kila siku tunakuwa tuko hapa, tunakutana na watu tofauti ambao wana experience tofauti kwenye maisha yao, so tunapata kusikia na kujifunza vitu vingi, tuweze kujua maisha yao, waliishi yapi, wanafanya nini, walipita wapi na wapi, na mpaka sasa wako wapi na wanafanya nini. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Leo tuko na mgeni, niko na anko hapa. Anko amepitia maisha fulani ya aina tofauti sana tangu akiwa mdogo mpaka kufikia sasa. Ana historia na mikasa ambayo unapaswa kuisikiliza. Kwa hiyo nikukaribisha sana. Anko, kwema?
Anko ni salamu, karibu tupo mjomba.
Aisee, nashukuru sana, asante sana.
Ndiyo, karibu sana.
Vipi hali?
Tunamshukuru Mungu, tupo mjomba, tunapambana na majukumu kama kawaida.
Eh, ndio, sawa sawa. Mimi nimefurahi kufika hapa.
Ndiyo, karibu.
Lakini kwa sehemu mimi tunafahamiana kidogo, lakini wako watu hapa ambao ndo mara ya kwanza wanakutazama na kukusikia, ambao wako sehemu tofauti na mataifa tofauti.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Labda kwa majina kamili ni nani?
Mimi majina yangu naitwa Abdalla Saidi Makungu. Wengi wamenizoea kwa jina la Dulla. Dulla nafikiri ni kifupi tu, wameamua kurahisisha, lakini naitwa Abdalla Saidi Makungu.
Ndio.
Ila pia nina majina mengi zaidi ya hayo kwa sababu kuna historia kidogo ya kuzaliwa kwangu.
Eh. Ehe.
Mimi katika kuzaliwa kwangu kulikuwa na historia moja aliacha babu yetu.
Sawa.
Babu yetu alikuwa na shughuli zake ambazo zilikosa mlisi.
Ndio.
Katika kukosa mlisi ikaonekana atakayezaliwa akagombaniwa kupewa majina.
Ndio. Atakayezaliwa.
Wakamgombania watu kumpa jina.
Sawa.
Yule ndo anaweza kapata ulisi wa hayo mambo.
Sawa.
Sasa kipindi mimi nazaliwa, wakati huo nilikuwa na kaka zangu walikuwepo wakubwa, kwa sababu ni mtoto wa 8 katika familia yetu.
Sawa.
Baba yangu alikuwa na wanawake 9. Mama yangu akiwa tumbo la 3.
Alikuwa? Alikuwa na wanawake?
Wanawake 9.
Sawa sawa.
Si unajua enzi hizo mtu ukiwa na mashamba unamiliki watu wengi, walikuwa wanapenda kuongeza wake.
Hiyo wazee wa zamani. Eh.
Walikuwa hawazi magari kama leo tunawaza magari, tunawaza nini.
Eh, ni kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilipozaliwa, wakati wananipa majina sasa, alikuja binamu yake na baba na babu ambaye hakupata mtoto kabisa.
Ndio. Sawa.
Alikuwa anaitwa Kavula. Naye akasema huyu mtoto kwa sababu kazaliwa kipindi hiki cha mvua, maana sisi kule kwetu Kavula ni mvua, mpeni jina langu.
Ndio.
Nikapewa. Akaja babu mwingine ambaye mama yetu wa tumbo kubwa alikuwa na baba yake, naye akapenda akasema hapana, na mimi nampa jina langu, anaitwa Barakebula.
Sawa. Barakebla.
Barakebula yani wanashitua, yani kama vile wewe unakwenda unatembea, mtu akakupigia mzi fyu, ukigeuka ina maana pale wamekukebula.
Eh. Eh. Ah, sawa.
Ehe, wanakushtua.
Wanakustua.
Kwa hilo jina nikawa nimelipata. Akaja babu yangu naye kizaa mama, naye akanipa jina jingine tena.
Sawa.
Akaniita Kamego. Sasa sikulielewa hilo lina maana gani.
Ndio.
Akawa amefika matatu. Marehemu bibi akaja akasema hapana, sasa kumbe mwenye asili ya kile kitu tumempata, huyu ataitwa Makungu.
Ndio.
Ah.
ambayo ni jina halisi la babu yangu.
Sawa sawa.
Baba akasema basi ni vyema, ndo nikawa nimepewa sasa jina langu halali ambalo naitwa Abdalla.
Ah, sawa.
Ambalo ni jina la kidini hilo, lakini majina yangu halali ni hayo: Kavula, Balakevula, Makungu, hayo ndo majina yangu ambayo ni halisia.
Yeah.
Kwa hiyo ni vyema nikijitambulisha tu kwamba naitwa Abdalla.
Sawa. Sawa, turudi nyuma. Maisha ya nyuma kabisa ukiwa mdogo.
Ndio. Ndio.
Na ulizaliwa wapi na zile harakati, utundu na nini kabla ya kwenda kule mbele. Yale ya nyuma kabisa ilikuwaje na ilikuwa ni wapi?
Mimi nimezaliwa sehemu moja ni Kigoma.
Mm.
Sasa hivi ni wilaya ya Uvinza, panaitwa kijiji cha Mganza.
Sawa. Sawa.
Pale ni maarufu, ukifika kuulizia kwa ukoo wa kina Makungu, nafahamika sana.
Pale pale ukifika.
Yaani tunafahamika sana, ni koo kubwa sana.
Sawa.
Ni koo kubwa.
Mm.
Pale ndo nimezaliwa na wazazi wangu wote wawili wako pale.
Ndio.
Na namshukuru Mungu, uzuri babangu na mamangu bado wako hai.
Ah, sawa.
Mimi katika tumbo la mama yetu tumezaliwa watoto 7.
Ndio.
Watoto 7, wa kiume watatu, wa kike watatu na mmoja akawa ametutangulia.
Sawa.
Kwa hiyo tuko 7. Lakini katika familia ya mzee tuko watoto 46.
Ah, mzee mwenyewe. Yaani ukijumlisha na mama wakubwa huko wadogo.
Tukijumlisha na matumbo mengine tuko 46.
Sawa. Sawa.
Kwa mimi nimezaliwa pale, ndio nyumbani kwetu kabisa.
Mm.
Hata leo ukifika pale ukiulizia watakwambia huyo bwana hela. Pamoja na kwamba nimetoka siku nyingi, leo hii wengi nikienda paka najitambulisha upya kwa sababu ya mizunguko mingi.
Ah. Ah, muda mrefu pia. Sawa.
Kwa hiyo changamoto za maisha zipo na tumepitia sana changamoto za maisha nyingi sana.
Ndio. Sawa. Mhm.
Mimi mjomba, ninakumbuka wakati naanza kupatapata akili.
Mm.
Kwanza wewe mimi sikusoma.
Ah, ukusoma kabisa.
Mimi mjomba nilishia darasa la pili.
Kwa nini?
Tena la pili nilisoma mwezi huu mmoja.
Ehe.
Na kituko kilichonipelekea kutokusoma, kulitokea kipindi cha madawati ndio yanaanza.
Mm. Ah, sawa.
Kipindi hicho kule kijijini kulikuwa na mkazo sana.
Mm.
Wakati huo baba yangu ana maisha magumu.
Mhm.
Tena nakumbuka kipindi hicho tunakata mikaa ndo nyumbani watu waweze kula. Fikiria familia ya watu wengi mpaka mkate mkaa.
Ndio.
Sasa siku hiyo nimekwenda shule, tulivyorudi nyumbani tukapata chakula afu tukaenda shambani.
Mm.
Wakati huo tulikuwa tunachunga tumbili wasile mazao.
Sawa. Okay.
Tumeenda shambani, ilikuwa mida ya saa 8.
Mm.
Tufika kule tumezunguka zunguka shambani. Mida ya saa 11 tulikuwa tunatakiwa turudi tuwatoe mbuzi tuwapeleke malishoni.
Sawa.
Wakati huo tumerudi ile saa 11, namkuta mzee wangu amekaa, kachoka sana.
Mm.
Nikamuuliza mzee vipi? Sababu mimi mzee wangu alikuwa ananipenda. Mpaka leo ananipenda sana.
Sawa.
Mpaka leo hii tunavyozungumza.
Sawa, sawa.
Akanambia sisi tumeshinda huko mahakamani, tulipelekwa mahakamani.
Mm.
Nikamwambia tatizo ni nini? Akaniambia shuleni kwenu huko madawati. Kila mzazi ambaye hana dawati, kwa hiyo tumeshindishwa huko, wengine tumewekwa ndani. Kile kitendo cha mzazi wangu kuwekwa ndani afu kashinda na njaa kwa sababu yangu madawati, ile kitu mimi ilinikera sana.
Yeah.
Nilijisikia vibaya sana, huzuni. Nikamwambia sasa mzee, mimi naacha shule.
Mhm.
Mzee akasema sio rahisi. Nikamwambia mimi nimejisikia binafsi naacha shule.
Ndio.
Ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa 9 mwishoni, ile mvua ya kwanza imeanza. Unajua kule mvua zinaanza kwenye tarehe 15 huko.
Sawa.
Mzee akalichukulia kama masiara.
Mm.
Mimi baada ya siku mbili kulikuwa na kaka yangu naye tunasoma naye. Unajua ukizaa watoto wengi, wengine mnazaliwa kama mapacha mapacha kwa kufuatana.
Mnafanana kidogo, mnatofautiana kidogo.
Tunatofautiana kidogo kama miezi miwili tu.
Mm.
Yule bwana naye tulikuwa darasa moja, akasema na mimi hapana, siwezi kusoma, dogo amekataa kusoma na tulikuwa darasa moja.
Eh.
Naye akakataa. Sasa mwenzangu yeye alikuwa mtukutu kuliko mimi.
Aha.
Mpaka leo yupo huko kijijini.
Ah, sawa.
Basi mimi ikabidi nihamie shambani.
Mm.
Mimi kama mimi peke yangu, yani ni polini kipindi hicho, simba simba kweli, fisi pale Nguruka, mapoli haya ya Kazilambwa mpaka Kachambi yote hiyo.
Ah. Eh, eh.
Panafahamika humo. Haya mapoli wakati huo Wasukuma hawajavamia sana hivi. Sasa hivi kumekuwa kama majangwa.
Eh, eh.
Kulikuwa na mabani ya tumbaku ya jirani.
Eh.
Ikabidi nihamie kule shambani. Kaanza usafi usafi wa mashamba. Walinitafuta sana kijijini, baadaye nilitaka tu nikalime nitoke katika mazingira yale ya mjini, kwa sababu tayari mazingira ya kijijini, kwa sababu tayari ile hali ya mzee kupelekwa kule polisi.
Lengo lako lilikuwa ni nini kwenda kule? Mm.
Halafu wakati huo tena mtoto kataa shule kijiji, unapewa tabu na serikali za kijiji.
Mzee atapata shida.
Atapata shida.
Sawa.
Kwa mimi nilipopata tu asili kama niondoke tu.
Sawa.
Mzee akanitafuta, jaribu kuulizia, jitihada zake zikagonga ukuta.
Mhm.
Jirani siku moja akaja shamba kwake kuandaa mabani yake ya tumbaku.
Mm. Sawa.
Akakuta mle kumetandikwa kuna kilago na shuka.
Mm. Mm.
Maana sikuwa hata na nguo. Sasa hivi tunabadilisha nguo. Ukiwa na kaptula moja ambayo unaweza ukabadilisha ukabadilisha ukafua nyingine, wewe kweli kijijini hapo ni mzuri.
Yeah. Uko sawa. Mm.
Basi alivyokuja akakuta vile vitu, mimi wakati huo nilikuwa nimetoka nimeenda kutafuta maji ya kunywa.
Sawa.
Kulikuwa kuna kisima fulani, nikawa nimeenda kuchukua maji. Akakaa akasubiri.
Eh.
Alihofu kuna nani hapa anaishi hapa.
Aha.
Baadaye nikafika nikamkuta. Akanambia, "Ah, Makungu upo hapa?" Nikamwambia nipo.
Mm.
Unatafutwa nyumbani, kwa nini umekuja kuishi huku?
Mhm.
Nikamwambia mimi ule mkasa wa shule ulifanya mimi kwa kweli shule nishinde, kwa sababu baba yangu alishinda kwenye mateso ambayo sikutegemea.
Mm.
Yaani tunafanya vitu kwa faida za baadaye, kumbe mzee tunampa mateso.
Ulimuingiza kwenye shida. Tabu.
Nikaona hii bora tu nije huku nisafishe mashamba, nijiandae na kilimo.
Eh. Aha.
Akasema ni wazo zuri, lakini jana nilimkuta mzee wako, kulikuwa kuna mwenyekiti, katibu wa kijiji na wazee wawili pale kwenu, walikuwa wanazungumzia hiyo habari kwamba wanakutafuta angalau katibu afanye utaratibu wa kutafutia dawati, kwa sababu shuleni nilikuwa nafanya vizuri.
Mm. Eh. Sawa.
Nilikuwa nafanya vizuri ile darasa la kwanza walinikubali.
Mm.
Sababu ni mtu ambaye alikuwa amezoea kuwindawinda vindege polini, kutega sana mitego hii. Sasa ukionekana namba moja, namba mbili, unaona mtoto mzuri sana.
Eh.
Na hatukupitia kama leo hii vitoto wanavipeleka chekechea.
Eh, sawa sawa.
Hamna habari ya chekechea.
Eh, sawa.
Unapima tu sikio lako likifika hapa mkono basi shule.
Mapita. Sawa.
Basi akanambia wanajiandaa pale sasa, sijui utakubali kurudi shule. Nikamwambia yani hilo swala sahau, leo ni dawati, kesho itakuja habari nyingine italeta shida, kwa sababu nimesikia tena sijui kuna UMITASHUMTA, sijui kuna mbio za mwenge, sijui kuna nini.
Mm. Ndio. Mm.
Nikasema haya yote haya yanahitaji mchango, na hali ya mzee wangu sasa hivi naiona sio nzuri kwa kweli.
Mm.
Kipindi hicho mzee maisha yalikuwa magumu, mzee aliumba sana, tulifikia maisha kuchoma mkaa.
Sawa.
Unajua kuchoma mkaa sio kitu cha kitoto.
Yeah. Yaani ile umeshindwa kabisa. Mm.
Basi wakati huo sasa nilikuwa najitambua tambua, nguvu ninayo.
Eh.
Nikamwambia bana, wewe nenda tu nikamweleze mzee mimi nipo huku. Siku ya kwanza, ya pili jioni, kitu kama saa 2, nikaona taa ya baskeli usiku.
Usiku. Mm.
Nikajiuliza leo hii kambi yangu inavamiwa na nani? Taa kabisa ya baskeli huku.
Ndio.
Mara kidogo nikamwona mzee anakuja na kaka yangu.
Mm.
Wamezunguka pale, nikatoka nje.
Mm.
Maana ule lile bani nilikuwa nalala, mlango sio kama huu tunafunga.
Eh.
Yaani yamechukuliwa yale manani ya mahindi, yale mamiti ya mahindi yale, mabua yanasukwa kwa kamba na kamti.
Mabua. Eh.
Kwa hiyo wewe ni kuvuta umefunga, ukivuta umetoa.
Mm. Ah, sawa.
Kwa hiyo nikavuta nikawakuta pale nje. Tukakaa na mzee tukasalimiana. Mzee wangu alitoa machozi.
Ndio.
Akaniambia, kwa nini umeamua kuuza maisha yako na umri wako bado mdogo hivi? Habari ya shule ni hali ya kawaida sana. Mimi kuwekwa ndani hata usisikitike. Yaani ule upendo alikuwa ananipenda mzee, nilijikuta na mimi nimelia tena.
Mm.
Kumuona mzee wangu analia.
Ah, sawa sawa.
Lakini nikamwambia mzee, mimi naomba tu niache.
Mm.
Cha msingi, hebu tuangalie maisha ya baadaye. Kama Mungu alipanga kwamba nitakuwa na maisha mazuri, atakuwepo tu.
Yeah. Sawa.
Kama Mungu hakupanga, basi. Walinibembeleza sana bwana mkubwa, lakini mzee pale akawa ameniambia nitakuja tena tuzungumze vizuri, kwa sababu nimekuona umepanic. Alipoona nalia tu akajua hatuwezi kuzungumza kitu naye tena.
Eh. Ah, sawa sawa.
Mzee akaamua kuondoka. Alipoondoka mzee, nimekaa kunaendelea kusafisha mashamba.
Mm.
Unajua nilikaa kama wiki 3 hivi, watu kweli wakakubali.
Aha.
Walipokuwa wakipita eneo nimelifyeka safi, nimekusanya miti ile, sisi tunaita milala.
Eh. Milala, eh.
Milala ni yale mamiti ukishafyeka unayakusanya pamoja.
Unaweka sehemu moja.
Kwa sababu ya kuyachoma.
Sawa sawa.
Watu wanajiuliza, huyu jamaa huyu ni hatari. Yaani nasifiwa kama mkubwa wakati mtu mwenyewe ukimuona huwezi kuamini.
Ni dogo. Eh, eh, eh. Ehe.
Basi baada kama ya wiki 3 alikuja binamu yake na baba yangu.
Eh. Eh.
Alikuwa anaitwa Kapesa.
Ndio.
Kapesa, hili jina nikilitamka nafikiri kuna wengine waliko huko, kama kweli wataniona kule kijijini roho zitashituka sana.
Watakuona. Ehe.
Alikuwa yule bana ni hatari, ni mtukutu, alikuwa mwindaji.
Huyo
Sasa akanijenga kuwa na msingi.
mlikutana kwa hiyo.
Alinikuta kule shamba.
Kabla hapo mlikuwa mnajuana?
Tulikuwa tunafahamiana, alikuwa ni binamu yake na baba, anakuja nyumbani kalewa, tunazungumza, akienda kuinda usiku, anakuja na nyama pale nyumbani.
Ah, sawa. Eh. Sawa.
Sasa akanikuta kule shambani.
Sawa.
Alivyonikuta ikawa sasa amenijenga kuwa tunakwenda naye polini usiku kumulika Swala hawa kwa tochi pongo.
Ah, sawa. Aha.
Basi tukaanza huo mchezo sasa.
Mm.
Ikifika jioni saa 2 sisi hao shamba tunapita pita humo mbugani tunaua swala.
Mm.
Kanifundisha na zoezi la kuwinda nikalijua. Mimi hapo sinaona hivi mjomba.
Eh.
Nikishika gobole hapa, ah, mjomba acha.
Eh.
Ni habari nyingine.
Ehe.
Ni habari nyingine.
Sawa sawa.
Sikuwahi kutumia risasi tatu kupiga mnyama.
Sawa sawa.
Tatu hivi napoteza mbili hata siku moja.
Eh. Ni moja tu.
Na nilikuwa napanga kaswala hako hapo sasa nataka ule swala nampiga risasi hapa katikati.
Mm. Mm. Aha.
Yaani nikimkosa hapa katikati, nikampiga sehemu nyingine ile nyama nagawa.
Eh. Ah, yaani unaona kama umefanya makosa.
Nimefanya kosa kubwa sana. Nagawa kabisa hiyo nyama.
Eh.
Basi tukajifunza, nikawa nawinda naye, tunaenda tunawinda, tukiua mwenzangu alichokuwa anakifanya, anapeleka nyama kijijini, anakwenda anauza, ananunua betri za tochi, kwa sababu mtaji wetu sisi ilikuwa ni betri, baruti na vipande vya misumari ya baskeli.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Sawa.
Tunakatakata ile misumari ya baskeli tunapata risasi.
Mm.
Na gololi zile za baskeli tunasuka, kuna kitu sisi tunaitwa mabano.
Ndio.
Mabano unachukua tete.
Ndio.
Huu mti wa mtete huu, katikati si una kitundu.
Eh. Eh, eh.
Unamimina mle, unahesabu gololi kama 100 au gololi 50 au 25 za baskeli, unaziba huku na huku.
Aha. Eh.
Unatanguliza risasi kile kipande cha msumari wa nani wa baskeli, kile kipande umekikata, alafu kale unakaweka kwa juu.
Mm. Mhm.
Ina maana kama ni mnyama mwenye vurugu, yani wewe ile risasi yako moja ni tegemezi, lakini zile gololi zenyewe zinakwenda ni kwenye uharibifu.
Ah, gorori.
Kwa sababu ukishampiga hata kama umemjeruhi, ile risasi moja ikishazama sio rahisi kutoa damu sana.
Mm.
Lakini zile gololi zikimtoboa toboa wakati mnamtafuta, damu zile mnafuata damu.
Ah, sawa. Eh. Ah. Kwa ile kirisasi ndo ile msumari.
Kwa hiyo ule msumari,
Ah, kwa ukipiga unatengeneza mwanya wa ili gorori kuja kuingia.
zile gololi zenyewe zinatoboa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo damu inakuwa inamwagika kwa fujo.
Ah. Ah, kwa ni gorori ikipigwa ina maana hii inatoboa sehemu yoyote.
Gololi zile zinaenda hovyo hovyo kwa sababu zinaenda kama unamwagilia maji kwenye keni, huwa zinasambaa.
Eh.
Kwa hiyo zenyewe zinampiga hovyo hovyo, sasa damu zinatapakaa.
Ah. Kwa hiyo zikimpiga anatoboka.
Anatoboka. Kwa hiyo wakati mnatafuta mnakuwa hamhangaiki, damu hizi hapa, hizi hapa, damu mnafuata, mnafuata, mwisho mnamkuta.
Ah, sawa. Eh. Sawa.
Kwa hiyo nikaingia kwenye kuwinda. Wakati tunawinda sasa, mvua ikashamili sasa, tunatakiwa tuanze kulima.
Mm. Msimu wa mvua.
Msimu wa mvua huo.
Mm.
Basi baba kwa jitihada zangu ilibidi aamrishe familia ya nyumbani kuja kunisaidia kulima.
Yeah. Ah, sawa.
Wakanisaidia, tulilima, zilikuwa ni heka 4.
Sawa.
Heka 4 nakumbuka.
Okay.
Tulilima, baada ya kulima mzee akanunulia mbegu, wakanisaidia kupanda palizi, nikapewa ushirikiano.
Mm.
Lakini jioni tunaenda polini kila siku.
Ilikuwa ni kila siku?
Yaani siku ambayo hatukwenda, yule bwana akaenda kijijini, kauza nyama, kalewa pombe zimemzidia, akashindwa kurudi.
Ah, sawa. Eh. Ah, pombe zimezidi.
Zimemzidia. Zikimzidia humuoni siku hiyo. Mpaka kesho yake tena jioni ndio utamwona anakuja.
Ah.
Anakwambia bana, jana nilienda sijui kwa mama na nani huko, kwa mama City nilizidiwa huko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bana leo tunaingia. Haya haya.
Sawa. Mm.
Lakini nampenda. Ilifikia stage akaenda kuwinda wale wanyama.
Mm.
Tukienda kuwinda akishauza ananiletea hata shati siku zingine.
Ah, shati.
Wakati huo na shati mjomba, hamna kubadilisha nguo, ishachoka, hakuna kufua.
Nguo ni moja tu.
Ni moja tu, chawa mjomba.
Ni wengi.
Siku hizi nashangaa watoto hawana chawa. Chawa ukifanya hivi mjomba, ukitoa chawa.
Eh.
Yaani zile za kusugua.
Eh. Unaminya, unamuulia ndani huko huko.
Sio mmoja, yaani ukiminya umeua karibia 40.
Kwa hiyo ukipiga nani moja unakufa 40.
Wanakufa 40, yani hakuna tena habari, kufanya tu hivi wewe umemaliza.
Eh.
Wakati huo nywele hizi nishakuwa na mayai, kuna wale chawa weusi nao wana mayai. Tafikiri mbelewele za mahindi.
Umeotea juu ya kichwa. Ehe.
Kawa ananilia shati ananiletea.
Eh. Eh.
Tunaishi tu, maisha yanaendelea. Kawa ni shida juu ya shida. Sasa tukafikia kipindi tumemaliza palizi.
Mm. Sawa.
Hapo sasa ndio yule jamaa aliniteka vizuri.
Okay.
Sababu yule jamaa na jamii ya watu wengi alikuwa hapendi.
Sawa.
Sasa wakaanza kwa watu wanakuja kule kuchimba viazi kina mama, kung'oa maharage ya kwenda kupika.
Mm.
Sasa yeye ile public ya kina mama kuja kule alikuwa hapendi.
Mm. Sawa.
Akaniambia bwana, tumewinda sana lakini hawa wanyama wadogo wadogo hawa mimi naona kama vile tunaishia tu kulewa, hela ndogo.
Hela ndogo. Eh.
Akaniambia sasa tupike baruti, tutafute hela tupike baruti nyingi ya kutosha, twende tukawinde.
Mm. Sawa.
Hicho kisa mjomba siji kukisahau.
Huwezi kusahau.
Yaani wange nikikifikiria kwa sababu Hicho kisa ni mara yangu ya kwanza kuona tukio zito ambalo sikulitegemea katika akili yangu.
Ndio. Sawa sawa.
Basi akaenda siku hiyo tumetoka, kesho yake tumetoka kuwinda, akaenda akachukua zile mboga, akaenda akauza, akaja na baruti.
Eh.
Kuna boti inaitwa chola.
Chora.
Wao wanayagonga kwenye milima ya Tongwe huko, kwenye mawe mawe wanakongoa kongoa kama mawe yale, ndio tulikuwa tunapika tunapata baruti.
Eh. Ndio.
Basi siku hiyo tulishinda tunapika, tukachukua miti ya mbaazi tukachoma, tukapata mikaa, tukakaanga, tukasaga.
Eh.
Mimi ni mtaalamu sana wa kutengeneza baruti, usinione hivi.
No, sawa.
Baruti hizi za kienyeji mtaalamu sana
Eh. Ulizitengeneza sana.
sana.
Eh. Eh.
Tukapika tukapata mzigo mkubwa wa kutosha, tukaandaa risasi zetu.
Aha. Na zile baruti zinatengenezwa na nini? Mchanganyiko wake ni nini?
Zile baruti ni vitu viwili.
Eh.
Ile baruti inakuja ni kama chumvi chumvi.
Chumvi chumvi.
Sasa ile chumvi chumvi wakati tunaiandaa ikiwa hapo, unaenda kuchukua mti wa mbazi iliyokauka.
Eh. Eh.
Ile mbazi unachoma unapata mkaa, unaweka pembeni.
Eh.
Ile chumvi chumvi unachukua chombo unaweka maji kidogo sana.
Eh.
Kuweka maji, kuweka ile chumvi chumvi inapogoma inatengeneza povu.
Ah, povu.
Kisha tengeneza povu, unachukua yale mamika yako uliyoyaandaa na yenyewe unaweka mle kama unakaanga.
Aha. Ah, sawa.
Unakaanga lile povu na yale maji yakishakauka unatoa.
Mm.
Unatwanga, ukishatwanga unaanikia.
Sawa.
Ukishaanikia unatafuta chekechea, unachekechea unapata unga.
Sawa.
Ukishapata unga ule tayari ni mlipuko.
Ah, ule unga wake.
Ni mlipuko tayari wa kutosha. Ina maana pale mtu akikufanyia hiana akaja na kamkaa kama haka, sumianikia labda bati zima akakadondoshea hapo, yote yameisha.
Aha. Eh. Eh. Inawaka.
Yote yanalipuka moto.
Eh. Mm. Risasi pia za kienyeji.
Za kienyeji ndio risasi zetu, ile misumari ya baskeli sasa ambayo mnakatakata vipande kwa kutumia misumeno au mnachemsha kwenye moto.
Ah, misumari ya baskeli. Eh.
Kulikuwa na mivuva hii.
Eh.
Mivuva sijui utakuwa unaifahamu.
Mi?
Mivuva.
Ah, labda jina, labda kama kuna neno lingine.
Mvuva huku naona wanatumia mjini, wanatumiaga vipepeo kwenye kuchemsha chuma. Wanazungusha likipepeo linapuliza moto.
Eh.
Sasa sisi ilikuwa nachukuliwa mbuzi. Mbuzi hawa kwenye kumchuna, mkishamchinja haumchuni kumchana katikati.
Wawili. Mm.
Ile ngozi mnaivua.
Kama ilivyo.
Ehe, kama ilivyo. Ukishaivua unachukua vibomba viwili vile vya pampu ya baskeli.
Eh. Sawa.
Unaviunganisha huku unafunga kwenye nani, kwenye ngozi moja na huku kwenye ngozi moja.
Eh. Aha.
Halafu huku katikati unaunga bomba hili moja.
Moja. Mm.
Halafu vile vinakuwa vingozi vinakuwa kama mifuko.
Sawa.
Kwa hiyo ukishika ile mifuko yako huku unakuwa umeweka miti.
Eh.
Ukifanya hivyo ukiinua, vup, linavuta upepo.
Aha.
Ukifinya linasukuma upepo kwenda kupuliza kule.
Eh.
Kwa hiyo ukiwa na mawili wewe unakuwa na tunaita kuvuguta. Ehe, kwa hiyo wakati unavuta kule moto unawaka.
Ah, sawa.
Ile chuma inachemka.
Ah, sawa.
Tulikuwa tunatumia mikaa ya mikurungu, mikaa ya mgando.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo ikichemka unalitoa pale unapiga. Ukipiga na tindo unakatakata vipande sasa.
Sawa.
Basi tukaandaa vipande vya kutosha.
Mm.
Ikawa imefikia sasa siku tunakwenda kwa nini shangaa siku kama ya nne alikuja na rafiki zake hawa watatu.
Siku hiyo.
Ya tatu, siku ya tatu yake tumeshaandaa vile vitu.
Eh.
Sasa tumejipanga lini tunaondoka.
Sawa.
Akaenda kijijini, siku ya tatu akaja na wazee hawa watatu.
Eh.
Nikamwambia vipi ba mdogo na hawa? Akaniambia hawa ni wabebaji. Nikasema huko sasa tumezoea swala tunaua tu wawili watatu.
Eh.
Sema huko tunaenda kupata vitu. Katoa mimi sijawahi kumuona nyati.
Sawa.
Sijawahi kuona tembo.
Ndio.
Na nina hamu kweli nikaone.
Kawaona eh.
Ehe, basi tukaanza safari.
Eh.
Tulitembea siku ya kwanza, tukafika mpaka sehemu moja kuna mto Magoma kama unausikia.
Mtuma. Kwa safari ni ya kutembea.
Ni ya kutembea siku tatu.
Hakuna usafiri.
Hakuna usafiri, mguu. Siku hizi siku tatu.
Tatu. Eh.
Tukakanyaga mpaka mto Magoma. Mto Magoma kuna mto wa Igombe huwa Tabora.
Ndio.
Ulifika kule Kigoma ukatanuka, ni mkubwa sana kama ziwa.
Sawa.
Basi tukatembea, tulivyofika pale tunatakiwa kuvuka. Akaenda kwenye mti ya mitundu hii.
Eh.
Akakata ule mtundu gome kama vile anatoa mzinga.
Eh.
Lile gome akalitoa refu. Tukakunja lile gome. Akakata miti akaingiza, tukapata kama mtumbwi.
Ndio.
Ule mtumbwi bwana tukakaa na kakasia kamie.
Kwa hiyo mlitengeneza
Sasa ni kwenye maji pale mimi nawaza kakasia wa hapo hapo.
kwa hiyo mkatengeneza usafiri wa haraka. Ehe.
Sasa nikajiuliza hapa. Kasia yenyewe aliyochukua, unaona limuhama lile, limti la muhama huwa lina majani yake yale. Yaani majani huwa yananing'inia afu linadondoka.
Sawa.
Akalikata akalichonga kama mwiko. Kwa hiyo tukapata kasia tatu. Mimi wakati huo mdogo sijihusishi kusoza, nikawekwa katikati.
Ah, sawa.
Mmoja kule, mmoja hapa, mwingine nyuma yangu. Tunasoza sasa tunaondoka.
Sawa.
Tukasukumia ule mtumbwi kwenye maji, tukaanza kusoza, tukavuka, tukavuka.
Mm.
Ile mtumbwi bwana likaanza kuwa linaingiza maji.
Ilitoboka au?
Kule aliko likunja alikuwa limepasuka kidogo.
Na sehemu ya kupitisha maji.
Linapenyeza maji.
Sawa.
Akanambia shika kipeo. Sasa maji yanavyokuja yanaingia kwangu pale nilipokaa.
Ah, sawa.
Shika kipeo. Kipeo ni ka kibakuli tulikuwa nako kunywa maji.
Aha.
Kale kabakuli ndio unakuwa unachota yale maji unamwaga nje. Unachota unamwaga nje. Basi tukasoza tukaenda mpaka sehemu moja inaitwa Utusini. Ukivuka kule ng'ambo wanapita Utusini, kuna sehemu moja wanapita Mabuga. Kwa wale wenyeji wanapafahamu, sehemu moja Mabuga kulikuwa na Watusi wengi sana.
Eh.
Sasa huyu alihamishwa hamishwa baada ya kuwa hifadhi. Unajua mambo yaliendelea, hatimaye ikawa ni hifadhi, serikali ikaweka mkazo sana.
Eh.
Basi tulipofika pale Utusini tukaomba hifadhi kwa Watusi pale, walivyomuona kule, kumbe bwana ni maarufu. Kila tulipopita Kapesa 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 Kapesa.
Anajulikana.
Aya, nikasema kweli hapa ufahari.
Aha.
Tunapewa maziwa tukipita hapa, viazi hivi, asali tunakula.
Eh.
Basi siku ya kwanza hiyo ya pili tukawa tumewaaga tukaondoka. Tumeenda mpaka hilo poli la Muhambwe.
Eh.
Tulivyofika pale tukafika tunaandaa. Kule kuna kambi za watu.
Wengine.
Wanajenga kambi, wanatoka, wakiondoka wanaiacha kambi yao wamefunga. Kuna kambi za hawa wapakuaji wa asali kule. Kuna wengine wanakwenda kutafuta asali kwenye miti, zile asali za sisi tunaita kwetu za migana.
Sawa.
Waga wanaenda wanaweka kambi hata miezi mitatu wako kule.
Eh.
Tukafika kwenye kambi moja haina watu. Tukaandaa masufuria yetu. Tuna sufuria moja ya mboga. Hiyo hiyo sufuria inapika na ugali.
Ambao mliondoka nayo.
Ndio tuliondoka nayo. Sasa pale kwenye kupika ndio patamu.
Aha.
Maana inabidi kwanza msonge ugali. Ugali ukishaiva mnachukua gome la mti, mnaweka mle. Mkishaweka gome la mti, mnatenga tena kwa ajili ya nani ya mboga.
Yeah.
Mnatengwa mboga, ikishamaliza kuiva mboga tayari mnaipua. Kulikuwa mna habari ya kupakua kwenye kabakuli sijui. Yaani ikiiva mboga mnalia umo umo.
Au momo.
Ugali hapa, mboga hapa.
Sawa.
Basi tumefanya maandalizi yao, tumekula, tumemaliza. Siku hiyo kamvua kakanyesha mida ya saa 10:10 hivi jioni.
Mm. Mm.
Wakasema sasa hivi zimeanza kutembea nyati.
Jioni jioni hiyo.
Jioni jioni hiyo. Kwa hiyo sasa yeye tujiandae, twendeni twendeni. Bana hiyo safari.
Eh.
Yaani mpaka nilijuta nini kimenileta.
Ehe.
Unajua kujuta?
Ndio.
Nilijuta sana, nilijuta. Yaani nilijikuta kwanza nimejaa, yaani nilipata uoga, hatimaye nikawa jasiri.
Uoga afu ujasiri ukaja.
Baadaye ujasiri ukaja.
Sawa.
Bana kale kamvua kamenyesha, tumeenda baada ya kuwa kamekatika, tumefika kule polini.
Mm.
Kweli nyati tukaziona makundi hayo.
Sawa.
Yule bwana kwa utaalamu akachukua bunduki moja akanipa ndogo, ilikuwepo ndogo inaitwa Makoba.
Sawa.
Yeye akachukua ile yake kubwa mpindulano.
Sawa.
Akanyemelea akatuambia sasa nyati ziko hivi. Mkiona nimepiga nyati ikitoka kwenye kundi, kimbieni mpande kwenye miti.
Ah. Ko analenga ambaye wapo katika wako wengi.
Anaangalia ambao wako wengi, anatafuta mkubwa.
Sawa.
Kwa hiyo anatafuta lile dume lile kubwa.
Sawa.
Basi tukasogea sogea, tumefika sehemu akatustopisha. Akasema sasa nyie bakini hapa. Akasogea mbele kama hatua kama mita 100 hivi.
Eh.
Fika pale bana akatuliza kitu.
Mhm.
Nyati akapigwa. Nyati akaruka. Nyati ni mgumu kufa.
Eh, ndio.
Nyati ni mgumu sana kufa. Akaanza kuhangaika na yule nyati, yeye mbio. Sisi tukapanda miti. Kuna mzee mmoja naye alikuwa kumbe ana mshipa wa ngiri.
Eh. Ana mshipa wa ngiri.
Siku hiyo mshipa umepanda, sisi hatujui, tunatembea na mtu mshipa umepanda.
Mgonjwa.
Mgonjwa.
Mm.
Kukimbia kupanda mti akashindwa.
Mhm.
Yule bwana akazunguka akanipigia mluzi, nimpe bunduki, amepita chini ya mti wangu, nikairusha bunduki ile nilikuwa nayo ndogo.
Mm.
Basi akazunguka akajificha.
Mm.
Ile nyati kaanza kututafuta sasa.
Kwa alivyopiga yule nyati akanyanyuka.
Nyati akanyanyuka akaanza kututafuta. Hajafa, ameanguka anaondoka anatafuta.
Ah, sawa. Sawa.
Siku hiyo tulihangaika, tuko kwenye miti.
Mm.
Saa 12 jioni, yule mzee si ameshindwa kupanda mti.
Mm. Eh.
Alikuwa anajificha anajificha, mwisho yule nyati akamfikia.
Eh.
Yule nyati bwana akamuinua kwa pembe.
Aha.
Yule sasa ambaye ndio komando wetu akaona.
Eh.
Akasema da, huyu mtu anakufa. Mimi namuona kabisa, akanyanyua bunduki ili ampige sasa yule nyati risasi amalizie.
Yeah. Eh, ndio.
Bana ile kupiga bunduki kamlima ule bwana.
Ah, ikampiga yule mzee.
Badala ya kumuokoa yeye, sasa bunduki ikampiga yeye hapa
Ah, I see. Kichwa.
kichwa. Nikaona yule bwana amenyoka tu juu, kimya.
Mm. Mm.
Yule bwana akajishika kichwa, nimeua.
Aha.
Sasa naye akawa tena mpole. Uzuri ile bunduki yake ya pili alikuwa ameshashindia tena risasi.
Eh.
Akatupa ile nyingine ya kwangu.
Eh.
Akaenda kwenye yule nyati, akapiga nyati yule nyati chini. Kwenda kuangalia yule bwana ameshakufa. Tayari sasa nyati tumeua na mtu amekufa.
Ah. Eh. Ah. Aha.
Sijai kuona mtu anakufaje.
Ndio.
Yule bwana akakonoa macho.
Mm. Alikufa au?
Alikufa pale pale, alipigwa risasi hapa.
Sawa.
Nikasema hii sasa hii imetukuta.
Ndio.
Tunafanyaje? Mimi kwanza nikawaza hapa.
Aha. Eh. Eh.
Cha kwanza kilinipelekea nyumbani.
Ndio.
Inakuwaje hapa huyu mtu tumfikishe nyumbani? Maana tayari ameshakufa. Kuna watu ni majasiri bwana.
Mm.
Unajua majasiri?
Eh.
Walimbeba wale wazee na mimi niko nyuma. Sasa hiyo tena habari ya nyama imekufa.
Hamna anayewaza nyati.
Haipo tena.
Eh.
Wakambeba tukaenda paka pale kambini. Wakachukua shuka.
Eh.
Walivyochukua shuka wakamkunja. Kuna wao wanyama wanaitwa nyaga. Nyaga unawafahamu?
Ah, labda kama wana jina lingine.
Nyaga wana tabia ya kuchimba mashimo yao wanaoishi fisi.
Eh.
Unajua fisi huwa wachimbi? Ni wale nyaga.
Eh, fisi eh.
Wanachimbaga shimo refu kubwa tu, nene linaweza likawapata hivi.
Ah, nafikiri labda kuna sehemu nyingine nishasikia wanaita nyamuanga. Yaani wenyewe wanachimbaga mashimo alafu wanakaa, yaani anaweza kashimba labda kwa shughuli fulani alafu lakini ukuta wakai.
Nyamwanga nyewe mnaita. Alafu hawaishi. Wanachimba kwenda kula mizizi chini, alafu wanatoka wanahama hivyo hivyo.
Eh eh. Aha.
Basi akakunjwa kunjwa mashuka yule bana, walivyomkunja wale wazee na ujasiri, akachomekwa mle ule mwili wa marehemu.
Eh.
Yaani mimi kwa mara ya kwanza kuona mtu amekufa, mtu kachomekwa kwenye shimo ndio kuzika.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu kajiuliza hivi, hata kule kwetu Malaloni wanataka kufanya hivi.
Mhm.
Nikasema hii sasa ni habari nyingine. Hapo hakuna kulala sasa.
Hamna kulala.
Yaani nikikaa hivi kama namuona yule mtu.
Hofu, ndoto.
Hata kukojoa yani siendi, nafikiri labda atakuwepo hapa anakuja.
Okay.
Nikaona hii sasa hii imeshakuwa balaa.
Mm-hmm.
Tumekaa pale wanajadili tunafika kijijini tunafanyaje kwenye familia ya yule mtu.
Na waliondoka pamoja.
Waliondoka pamoja kule. Na mimi sasa kule tulikuwa tunakutana nao wakati tunaenda, wanajua tumeondoka wote na mimi nimo.
Eh. Ah, sawa. Mhm.
Wakasema twendeni, twendeni kijijini turudi.
Mm.
Hapo sasa mimi na mawazo, tunaenda kuwekwa kitimoto cha kijiji kizima.
Yule nyati mmemwacha au mmemchukua nani?
Hakuna tena mtu aliyebeba nyama wala nini, sisi bunduki na masufuria yetu na unga kidogo.
Aha.
Tukarudi paka kwa wale Watusi, wakauliza huyu mzee Ndihagati yuko wapi?
Ah. Ndio.
Nikisema hili jina kuna watu wa Nguruka watalikumbuka, mzee Ndihagati.
Sawa.
Wale wazee wakabidi wamueleze tu, waweze tu kweli, bana tumeenda, alikuwa na mshipa, bana amekufa. Ikabidi tuseme sasa ni nini?
Mm.
Ni mshipa. Na mimi kule nimeshapangwa, hakuna kusema tutakapofika kwamba kilichomuua ni nini.
Ah.
Tuseme alikuwa na ngili ilimshika akawa ameanguka amekufa, kwa hiyo hamna namna, tukawa tumezika huko huko.
Eh.
Basi ikabidi sasa kwa wale wazee wa Kitusi wakawa wameambiwa hivyo, wakasema lakini huko kijijini mna kesi, maana taarifa zilitokea mliua.
Aha. Mm. Ndio.
Unajua hao waganga wengine, kuna mganga anaweza akajua kitu, wewe upo Kigoma, yeye yuko huko.
Mm. Ah, akawa najua.
Sasa yule mganga alikuwa anamwoshea bunduki, siku tunaua nyati, alitoa taarifa kijijini, fulani atakuja ameua nyati.
Ah, sawa.
Kwa hiyo yeye tukio la nyati aliliona, yani ina maana wakati wanaenda kuogeshwa dawa alimwambia utaua nyati hivi na hivi, ila kumpa hilo tukio sasa.
Ah, sawa sawa.
Basi tumerudi paka pale kwa wale Watusi, tumeaga, tumetoka paka kwenye mtumbu wetu.
Mm.
Bahati nzuri Mungu saidia, siku hiyo tukakuta kuna mtumbu wa Muhama, sio tena ule mtumbu wetu umeshajikunja umekauka.
Okay, sawa.
Tukakuta limuhama ili tukapanda lile mtumbu la Muhama, tukavuka mpaka sehemu nyingine inaitwa Katale, ambao ndio pale Magoma.
Mhm. Sawa.
Tumepita mpaka kijiji cha Mtego wa Noti, tukaja sasa pale kwetu kijijini. Kwanza tulifikia shamba kule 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 kwenye mabani kule kwenye kambi yangu.
Kwenye kambi yako. Eh.
Wakati huo na wakulima wa tumbaku sasa wameshaanza kulima tumbaku.
Aha.
Wakatuona kijijini, wakapeleka taarifa, wale watu wameshafika. Sasa tunaanzaje kuingia kijijini? Mimi siwezi kubaki kule, natakiwa na mimi tena twende pale kijijini.
Wendi. Ehe.
Siku hiyo tunafika kijijini, nilifikia kwanza kwa baba. Baba ananiona anasema, we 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 we.
Eh.
Sasa mwanangu, ulikataa shule, umefungwa.
Mhm.
Maana ibidi nimsimulie hali halisi. Na kule taarifa zimeshafika, tumeonekana lakini tuko nusu.
Sawa.
Kumbe kuna Watusi kule walikuja kuleta ng'ombe Nguruka mjini, wakatoa taarifa za kifo cha yule bwana.
Mm. Eh.
Kwa hiyo kijijini pakawa pamezagaa ile taarifa ya kifo.
Ah.
Tumebaki tunasubiriwa sisi tufike.
Mfike tu na nyie hamjui kinachoendelea huko.
Hatujui. Sasa tulipofika nyumbani usiku ndo baba kumsimulia, akaniambia yani sisi tumeshapata taarifa zenu zote. Ina maana hapa mkishaonekana ni kesho kuna baraza.
Ah, sawa. Aha.
Ah! Siku hiyo tulikalishwa, siku ya pili yake kijiji kizima kilialikwa, ngoma ilipigwa,
Mm. Ndio.
mkutano,
Ehe.
tukawekwa katikati pale, tumekaa chini, ni watuhumiwa sasa.
Eh.
Inatakiwa tuseme ukweli, yule bwana yuko wapi?
Sawa.
Wenyewe wanajua siri nzima kwamba ishakufa.
Mm.
Ikabidi sisi tuanze kusimulia. Akaanza yule kwanza mzee, tulikuwa na mzee mmoja anaitwa mzee Edison Siga.
Eh. Mm.
Yule mzee alikuwa jasiri sana yule, aliwahi kusafisha mpaka meno, alikuwa anasafisha mpaka meno ya tembo kupelekwa Burundi.
Alikuwa anasafirisha.
Yule mzee shafariki sasa hivi, yule mzee wetu.
Eh. Sawa.
Akakaa akasimulia hali halisi ilivyokuwa, lakini hakulisema kwamba tukio kifo cha yule bwana ilikuwa nini.
Sawa.
Akaruka. Hapo tunatazamana kimya kimya. Hapo mjomba, mimi mpaka nishajikojolea.
Mm.